Somo hili kwanza niwashukuru kabisa wageni kabisa, niwashukuru. Kristo amewabariki sana. Kristo amewabariki sana Sister Nancy na rafiki yako mmetoka mbali sana kule. Kristo amewabariki sana. Kristo amewabariki sana. Watu wanafaa wakaramike kwa ajili ya kujifunza, kutafuta kilicho bora zaidi. Ni ombi langu kwamba nilipokuwa nikiomba, ni ombi langu kwamba watu wakuja hapa kwa sababu wanafuata neno linalohubiriwa hapa. Haleluya. Yaani mtu asikuja kwa ajili ya entertainment. Mtu alisema kuna kitu entertainment, eh? Mtu anaweza enda kanisani kwa sababu kuna vyombo vikubwa, kuna drum set, kuna pulpit kubwa, mchungaji ana kola pia ni mrefu, mnono kiasi, eh? Unaelewa hii mambo tu, unaelewa. Ukienda kwa ajili ya hayo utakuwa unatumbuizwa kanisani, utaishi miaka mingi. Wewe ni kitu kinaitwa mkebe empty ambao unapika kelele, lakini hauna kitu ndani yako. Lakini mtu aje kwa sababu kuna kitu bora zaidi ambacho nimekisikia na ninakifuata. Haleluya. Kitambo kule nyumbani, miaka ya kitambo kabisa, miaka yetu, kuna wakati tulikuwa tunapenda kwenda kwa matanga. Sasa walikuwa wakiweka music ya usiku ile ya matanga ile, wanaweka kitu inaitwa on speaker. Hiyo on speaker mtu anaweka, anaangalisha huku, anaangalisha huku, alafu upepo, wakati upepo unachapa, unaleta tu mpaka kwa nyumba kwenye umekaa. Unasema wewe hapa kulaliki. So unafuata nini? Hiyo sauti tu. Ndio huyo kwa vichaka vichaka mnafuata, mnafuata, inaishia wapi? Inatokea wapi? Yaani hata hamjui mnaenda wapi, lakini mnafuata nini? Sauti. Mpaka mnajikuta kwamba tuko karibu kufika, mpaka mnafika kwenyewe. Haleluya. So watu wafuate nini? Sauti. Sauti ya nani? Ya Mungu katika neno lake. Haleluya. Itakuwa bora zaidi. So leo tunahitimisha somo letu la fungu la kumi, sadaka na matoleo. So sema.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Usishangae.
Yeah.
Okay, kabla tujaendelea kwa hilo somo, kuna maswali mawili ningeomba kwamba ufafanue, maana nilitaka kuuliza haya maswali kwa last kesha but muda haukuwa.
Yeah. Ehe. Yeah. Okay.
Lakini kwa ile mkesha ingine, the previous one, kuna mambo ulitamka lakini sikuelewa vizuri, na ninaamini ya kwamba hili ni darasa.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So hata kwa class kuna kuanga na revision, si ndio? Na huenda naweza uliza swali ambalo wewe unaelewa zaidi, maana sijakuwa nikifuatilia sana, ni kwa ajili ya simu yangu.
Mm. Yeah.
So nafikiria huu ndio wakati wa mzuri wa kuulizia, at least ufafanue, ndio hata nikienda kufundisha mtu mwingine nafundisha kile ambacho niko na uhakika nacho.
Yes. Yeah. Yeah.
So pia kama sitaiweka sawa, utaiweka venye uliweka, maana huenda sitaitamka jinsi ambavyo ulitamka.
Yes.
Kuna jambo ulikuwa unasema ya kwamba ati Mungu hawezi atumii njia, sijui niseme njia mbaya ili kutenda kitu kizuri, kitu kama hiyo, ya kwamba huyo
Mm-hmm. Na kama wenye mlikuweko muwe mashahidi.
ya kwamba huyo atakuwa Mungu mdhaifu, na ukapeana example ya kwamba ati unapata kwamba for example baba na mama wamekosana kwa nyumba, alafu unatumia mtoto, yani sijui.
Eh. Eh. Ehe. Eh. Yaani Mungu anatumia mtoto kwa yaani mtoto maybe mtoto amekonjeka, Mungu anapika mtoto na magonjwa, alafu baadaye, maana nilisikia mtumishi fulani amesema kitu kama hicho kwamba alienda kuombea mtoto mahali. So baba na mama walikuwa wamekosana. So alikuwa amejua kabisa wamekosana. So alipokuwa na kabla hajaomba akawaambia kwamba nasikia ndani yangu kwamba Mungu ametumia huyu mtoto kwa ajili ya kuwaleta nyinyi pamoja. So yani kwa kitu chepesi ni kwamba Mungu kapatiana magonjwa kwa mtoto ili asababishe hawa wasasi wawili wakuja pamoja. Yeah. Si mlikuweko? Nafikiri tulisema kitu kama hicho kwamba Mungu atumii magonjwa ama atumii ubaya kwa mtu ili akuja kumleta kwake. Ehe.
So swali langu ni ya kwamba kuna mifano kadhaa kwa especially the Old Testament.
Mm. Yeah.
So ningeomba kwamba ufafanue kutumia hizo mifano, maana unapata for example Yusufu.
Uh-huh.
Okay, yaani kwa nini yangu mimi mwenyewe, kwa mtazamo wangu mimi mwenyewe, Unapata kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kumtoa mahali ambapo alikuwa mpaka kule Egypt pasipo na kutumia njia ya kuuzwa na kupitia kwa mandugu zake. So yani in relation to hiyo nini, sijui unaweza fafanua hiyo aje? Maana kwangu mi naona ilikuwa njia mbaya ya kumfika, alitumia, okay, wacha niseme njia ya mkato
Yaani tunaweza tukasema Mungu alitumia hiyo njia mpaka ili Yusufu afike.
afike Egypt, akamfanya kuwa nini mfalme huko.
Aha.
So yani hiyo unaweza eleza aje? Alafu swali la pili
Nafikiria tusema yote ndio tukitafakari.
pia ukawa unasema kwamba sio vizuri kuquote maandiko. That's why nilisema nisiposema jinsi ambavyo ilisema pia ni correct tu, lakini ya kwamba sio vyema kuquote maandiko.
Yeah. Yes.
Na sisi tulikuwa tunaongelea hili nini ya ili andiko la with God all things are possible.
Yeah.
So ukawa unasema kwamba sio vyema kuquote maandiko pasipo na sijui kuzingatia jinsi ambavyo ilikuwa imetumika, kitu kama hiyo.
Muktadha ama
Yeah, kitu kama hiyo muktadha. Na tukawa tunasema kwamba yani sijui niseme aje. In fact Joshua akawa anasisitiza ya kwamba with God all things are possible, na yeye akawa anasema kwamba hata kuchukua mke wa mtu is possible. Lakini sasa mtu ambaye yuko ndani ya Yesu huwezi kuwa na hiyo akili ya kwamba kuchukua mke wa mtu, because huwezi fanya kitu kama hiyo in the first place. So I think ni sio baya kuiapply positively, yani kuquote maandiko positively.
sio swali.
Swali ni
Swali langu ni afafanue jinsi ambavyo alieleza hapo.
hebu ni kipengele gani kinasema?
Hiyo Luka
Hiyo
O, ile ya Luka.
1, Luka 1:37, hiyo ya 1:37.
Oh, sawa. Okay, sawa. So mchata Luka open, na kumbukeni somo letu ni
So ile nilikuwa na refer to, because hata Yesu mwenyewe aliquote maandiko. So I don't think, mimi kwangu sidhani kama ni vibaya kuquote as long as unaitumia, unaiapply positively.
we hauna shida, una shida.
Nimeielewa hiyo.
Ya, sasa hapa tu tunamaliza mchata leo, lakini kumbukeni somo ni fungu la 10 sadaka na matoleo, ikiwa ni part 3.
Sadaka na
Ya. Sasa mchata Luka open kwa tusaidiane, tujengane. Haleluya. Maana tumeambiwa Yesu pia alinukuu. Mfano huyu ndugu amenukuu maandiko, si ni kweli? Na kulingana vile amenukuu hayana maelezo, by the way. Yale maandiko alinukuu, maana alisema ufalme wa mbinguni unachukuliwa.
nguvu.
Ya. So nafikiria somo kama hilo tumeshaijifunza, hata tuko nalo, mwenye anataka anaweza tumiwa. Hilo somo ni pana na ni refu sana. Utakuta kwamba si kila ambacho watu wanakifikiria kwamba ufalme unanyakuliwa na nguvu.
Ama si hiyo nguvu watu.
Sio hiyo nguvu watu wanaiona. Maana tutafika mahali tuseme Mungu hapendi watu wadhaifu dhaifu kwenye wokovu. Lakini sio vile. So unakuta ukianza kutafsiri utakuta itakupeleka from Genesis icheze mpaka Revelation. So ni kitu kitacheza na maandiko mpaka ukuta wa kumbe ni kitu tofauti. So tuanze na ya Yusufu. Tuanze na ya Yusufu. Ama rudia swali hilo vizuri.
Okay. Ulikuwa unasema ya kwamba ati ile mfano tu yenye umepeana sasa ndio ulipeana hiyo siku, na ukawa unasema kwamba huyu anaweza kuwa Mungu mdhaifu.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Mungu atumii njia mbaya kuleta watu kwake.
Hiyo njia mbaya.
Mfano, for example, inaweza kuwa wewe ni mgonjwa, watu wanakuja kukuombea, alafu utasikia watu wanakuja tofauti tofauti. Baadhi ya watu utasikia mwingine anasema kwamba hii ni njia ambayo Mungu anakuleta karibu na yeye. Ama utasikia mwingine anasema Mungu anataka kufanya kitu kwenye maisha yako, ndio sababu ameruhusu haya. Sema mambo kama yale yako. Nafikiria itabidi tuende kwenye Yakobo. Kuna mtu ameshaenda kwa Yakobo?
Leta hiyo kitabu.
Tuende kwenye Yakobo tuone Yakobo anasemaje kuhusu mambo kama haya.
Shika hiyo.
Nani ataanza nani, uko tayari kusaidia? Wacha ajaribu kukupa jibu, siwe Pastor ndiye kaleta hili jibu tu, no, wacha watu wamefundishika vya kutosha hawa. Wacha tutasaidiana tu katika hiyo hali mpaka pata kuridhika wote.
So kile kenye naweza jaribu kusema ni hichi kabla hatujasoma Yakobo.
Yeah.
Number one, hauwezi ukaelewa sura ya Mungu nje ya Kristo. Kwa hiyo
Hiyo ni kitu cha kwanza hicho.
wakati wote unaanza kumfafanua ama kumwelezea Mungu, lazima umfafanue kulingana na vile ambavyo Kristo alimfunua.
Ama kwa njia nyingine, Kristo ndiye ufunuo wa Mungu.
Yeah.
Nje ya Kristo huyo si Mungu.
Yeah.
Yeah.
So kumaanisha kama Kristo, maana ukisoma nisoma waraka wa kwanza wa Yohana, First John chapter 1, tasoma kuanzia verse 1. So huyu ni Yohana anatuandikia, anasema hivi.
Na tuandike hizo verses tafadhali, zinaweza zikasaidia. Kama una mahali pa kuandika siandike.
Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo.
Hiyo ni First John chapter 1 from verse 1.
Anasema tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. So whereby alikuwa anaongelea kuhusu Yesu. So verse 2 anasema na uzima huo ulidhihirika nasi tumeona, tena twashuhudia na kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Anasema hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo, na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe.
Itimize.
Kwa hiyo anatuelezea kwamba walipokuwa na Yesu kuna mambo aliyaona na kuna mambo aliyasikia. Kwa mstari wa 5 anaweka wazi walisikia nini ama waliona nini. Anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Hamuna ndani yake.
Hiyo nafikiria kufikia hapo imeanza kukaa.
Aha.
Mungu ni nini?
Nuru.
Nuru.
So chochote kinachotoka pande ya Mungu ni chema.
So kwa nini?
Yaani kila kitu kitakachotoka kwa Mungu ni chema
Wakati wowote.
wakati wote. Kikija kibaya akitoki kwake.
Okay, swali langu lilikuwa ni sasa, for example, mtu akuulize kwamba akurefer kwa the Old Testament, zile mfano mmoja ambayo nimepeana, utamwelezaje?
Tutafika huko, sijali.
Hiyo ndio unajua
Huko tutafika.
tunajaribu tunaweka foundation kwanza ili tukirudi huko at least mtu akuwe na knowledge
Yeah. Yeah. Yaani tuone nuru, tuone maana sasa huwezi tafsiri Agano la Kale kama hujui Agano Jipya.
kama hujui na ama yake.
Huwezi tafsiri Agano la Kale kama hujamuangalia Kristo. So Kristo ndiye ufafanuzi wa Agano la Kale. Ndio sababu ameanzia kule. Yeah. Sasa tuone mwanga kwanza. Sasa tukirudi huko tutaflow.
Anaomba tafadhali mtu asilale.
Yeah.
Ukiona unaweza lala, unaweza toka hata nje dakika moja unarudi ndani.
Unasimama kidogo. Unasimama kidogo kwa baridi hapo.
Hapa at least tukue sensitive.
Ehe. Aendelea.
Haya, soma Waebrania tena, tupigilie hizi nyundo zikaekae sawa sawa.
Mhm.
Waebrania 1, nasoma kuanzia mstari wa kwanza tena.
Mhm.
Okay, so anyway, nitasoma vile ilivyo, lakini kulikuwa na changamoto ya kuweka sentensi hizi mbili, mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Mhm. Mm.
So nitasoma jinsi ilivyo, alafu nitasoma pia vile ambavyo ingepaswa kuwekwa.
Mm.
Maana unajua hatuwezi kulaumu watafsiri, lakini kulikuwa na changamoto kiasi. Kwa hiyo anasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia
Mm.
Nyingi.
Nini?
nyingi. Verse 2 anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Mwana. Ulimwengu.
Kwa hiyo namna bora ya kuweka hii sentensi hiyo, neno Mungu kwenye mstari wa kwanza kwenye originals inapatikana kwenye mstari wa pili.
Mhm.
Kwa hiyo hapo juu inapaswa kusomeka manabii walisema zamani na baba zetu kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Mhm.
Sasa utagundua kwamba Huyo Mungu sasa anasema Mungu sasa mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana. Anasema aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ulimwengu.
Yaani kwa namna nyingine kama manabii, anasema vipi? Ya, kama manabii walikuwa na uwezo wa kumwelezea Mungu kwa njia sahihi, hakukuwa na haja ya Kristo kuja.
Yeah.
Lakini kama Kristo alikuja, na maana ya kwamba manabii kuna kiwango fulani hawakufunua kweli. Ndio maana unaona anasema ya kwamba walisema kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Nyingi.
Kwa hiyo hapa anaelezea namna walivyowasilisha ujumbe, lakini kwenye namna walivyowasilisha ujumbe hawakuwasilisha kikamili. Ndio maana Kristo alikuja.
Yeah.
Ndio maana anasema Mungu sasa mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana.
Yeah.
Yaani Mungu ameweka wazi mambo sasa.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yako wazi wakati Kristo amekuja, sio wakati manabii walikuwa.
Yeah.
Kwa wakati wa manabii kulikuwako na giza. Ndio maana utagundua wakati Yohana anaandika alimtaja Yesu kuwa ni nuru. Anasema nuru yang'aa gizani na wala giza halikuiweza.
Alikuweza.
Yes.
Kwa hiyo wakati wa manabii kulikuwa na giza.
Exactly.
Yaani ile giza inaelezea kuto kufahamu, kuto kumwelewa Mungu. Kwa hiyo chochote kingefanyika ambacho si cha kawaida ilikuwa kinaelekezwa kwa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo mtu amekufa na ugonjwa usiokuwa wa kawaida, ni Mungu amemuua.
Yeah.
Kwa hiyo
Mungu hakufahamika kwao kwa ukamilifu wake wote.
Ama hata nisingilie hapo kidogo hiyo Waebrania. Anasema zamani zile alisema kwa njia nyingi na kwa namna nyingi na wale manabii wale mababa wale. Lakini leo hii ana njia mingi, ana namna mingi.
Yeah.
Anasema leo hii njia ni so
Ni moja.
Moja pekee.
asemi na sisi kwa njia nyingi wala kwa namna nyingi.
Yeah.
Anasema na sisi kwa njia moja katika mwana.
Mwana amefunuliwa katika mwana.
So njia ni moja sahihi, asemi nasi kwa mambo mengi ama kwa njia nyingi.
Yes.
So anasema na sisi direct kwa mwana.
Yaani kama wakati ule unakuta kwamba kuna nyakati fulani huyu nabii alisema kuhusu Kristo, huyu akakuja kusema Kristo. So unakuta nabii fulani ametumia miti, mwingine anatumia maji, mwingine anatumia unaelewa, matukio yale yalikuwa yanatumika kumwelezea Mungu.
Matukio fulani fulani.
Lakini sasa leo hii hatumii matukio tena.
Exactly.
Ni Yesu yaani Mungu amefunuliwa katika mwana, ni ndani ya Kristo peke yake. Yeah.
Okay, so wakati tunaenda sasa kuapproach Agano la Kale, lazima tuwe na mentality, maana Yesu amesha tutakasa nia zetu, yani kwa namna ya kwamba nia zetu zinamuona Mungu vyema.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikienda kwenye Agano la Kale, anyway, pia kuna changamoto pia tafsiri kule, lakini sasa tukiweka hiyo kando, lakini lazima nikuwe nimeshashawishika kwamba ikiwa nitakutana na ubaya wowote kwenye Agano la Kale, lazima nipate nafasi kwenye moyo wangu kujiambia kwamba sio Mungu aliyefanya hili.
Yeah.
Yaani hiyo lazima tu, maana Yesu ameshasema ya kwamba Mungu ni nuru wala hamna giza lolote ndani yake. So tukirudi kwa inaitwa nani? Yusufu ama so kile ambacho naweza nikaongea kuhusu Yusufu, mabaya yote yaliyomtokea sio Mungu aliyeyaleta kwake. Lakini kwenye ule ubaya Mungu bado
Alionekana katika ule ubaya.
Alijidhihirisha.
alijidhihirisha.
Ni kama mfano, kuna watu wanasema kwamba Yuda alisimamishwa makusudi na Mungu ili akuja kumsulubisha Kristo, which is wrong. Ulikuwa ni uamuzi wake. Ilitabiriwa kwamba kutakuwa na mtu ambaye atasimama kumsaliti, lakini haikuwa kusema ni Yuda. So unakuta mtu anasimama anasema hapana, Yuda aliwekwa hapo na Mungu kabisa na lengo kabisa, kazi yake tu ilikuwa amsulubishe Kristo, alafu akamaliza kazi, lakini sio sawa. Mungu hakumuumba Yuda apotee.
Na sio kwa hiyo.
Yuda alikuwa na nafasi ya aokoke. So tunaona Yesu alimuonyesha Yuda upendo. Mpaka Yesu alitembea naye, si unaona alimpea cheo. Yeye ndiye alikuwa mweka hazina. Yeah. Na Yesu mpaka anafika mahali anasema miongoni mwenu kuna mtu atanisaliti. Alikuwa anataka Yuda ajione kwenye moyo wake, afili pendo la Kristo. So Kristo alimpenda zaidi. Si Kristo ni Mungu. Kwa nini kamchakua na alijua kwamba atamsaliti? Maana Yesu si kwamba hakujua. Alijua hawa nimechakua 12, mmoja yuko atanisaliti.
So Yesu alimuonyesha upendo, alitembea naye, alikuwa anawafundisha ili kwamba siku ambayo atafufuka hata Yuda awe miongoni mwa watakaoamini. Lakini yeye maana ni uamuzi inapofika kwa wokovu, yeye aliamua kuchukua njia mbaya, so unabii ukatimia kwake. Ehe.
So namna moja ya kuiona ni hivyo kwamba mabaya yote yaliyotokea pale sio Mungu ambaye alihusika, na utagundua kwamba tu ulikuwa ni utashi wa watu tu, kwamba watu waliamua afanye mabaya kwake, lakini licha ya watu kuwa walipanga mabaya kwa Yusufu, Mungu bado alitafuta nafasi ya kumuhifadhi Yusufu kwenye yale mabaya yote na kuhakikisha kwamba ile nyota ambayo alikuwa ameweka juu yake imeangaza ama imeng'aa.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Alafu pia namna ya pili, wakati tunasoma maandiko kuna maswali mengine ya muhimu ya kujiuliza na kuna mengine sio ya muhimu ya kujiuliza. Yaani kwa mfano, wakati Yusufu amepitia kile alichokipitia, kama tutajiuliza kama ni Mungu aliyesababisha ama kama sio Mungu aliyesababisha, kwa kiwango fulani sio swali zuri. Maana utagundua kwamba hadithi za Agano za Kale zilichaguliwa. Yakobo alikuwa na watoto 12, lakini kwa watoto 12 tumeandikiwa hadithi ya mtoto mmoja, Yusufu. Hao wengine hatuelezewi hadithi zao. Yusufu tu ndiye ambaye tumeandikiwa hadithi yake. So kumaanisha yule ambaye aliandika hiyo hadithi hakuwa anajaribu kuelezea kama Mungu ni mzuri ama kama Mungu ni mbaya. Kuna kitu kingine alikuwa anataka ukiona.
Yes.
Ndio maana ukikuja kwenye Agano Jipya anasema maandiko yote, ama ile John chapter 5 verse 39. Hebu nisome
John chapter
5 verse 39.
Yes.
Kama aha. Kwa hiyo anasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. So wakati alikuwa anaongea maandiko hapa, tumejifundisha maandiko ni Mwanzo mpaka Malachi.
Yes. Malaki. Yes.
Kwa hiyo chochote ama mambo yaliyoandikwa kuanzia Mwanzo mpaka Malachi yalikuwa yameandikwa kwa ushuhuda wa Kristo.
Kristo.
Kwa wakati tunaona maisha ya Yusufu, tunafaa tujifundishe Kristo kwenye maisha yake.
Ama tumuone Kristo. Yes. Na kwa WhatsApp na pia nilituma kidogo. Yaani kile ambacho exactly kile kilikuwa kinafanyika kwa Yusufu, Yesu naye alipitia the same same.
Yeah.
Sasa Yusufu inakuwa ni tunaona amechusiwa kwa wale 12, yeye amechusiwa na story yake tunaiona.
Kile kile.
Maanake alikuwa na Yusufu ametumika kwa ajili ya kueleza kitu fulani kuhusu Kristo.
Kwa hiyo kwa namna nyingine hadithi ya Yusufu ilikuwa inafundisha kuhusu wokovu na ukombozi.
Yeah. Yeah.
Haikuwa inafundisha tabia na asili ya Mungu. Kwa hiyo nafikiri labda kwa kiwango fulani inaweza kuwa
Maybe naweza msaidia pia kidogo. Okay. Watu wanasemanga like people have different understanding to the ya Biblia, si ndio? And watu wana identify differently. Okay, sometimes a point like of my sister vile amesema anajaribu kuwa convince that God can do something bad ili afanye nini? Afanye ile mazuri ifanye nini? Ipitie. I want to use the example of Moses. When Moses was born, kulikuwa na vita, si ndio? Ile waende muue, si ndio? And then akawekwa katika that pool, hiyo River Nile. Eh? And then akafanya nini? Akapelekwa kwa palace. Sasa while Moses was growing, Moses was living in a comfort zone. Unaona? But God has a mission with him. Ile mission ilikuwa nini? Kufanya nini? Kutoa Waisraeli out of Egypt. But unapata like Moses alikuwa, but almost Moses was called a prince. Si ndio? Pharaoh alikuwa anamuita prince. Almost he was becoming, alikuwa anaenda kurithi after Pharaoh. But God has to do, because God has a mission that atoe watu wa fanya nini? Wa Israeli. And who was that authority that he gave that light, that star to Moses. Unaona? Sasa kitu dadanga anajaribu kusema, he had to kill the Egyptian soldier, si ndio? But God lazima aweke, kulikuwa na mwenye alimuona.
Na alikuwa Muisraeli mwenye alimwona. So the following day when ule Muisraeli mwenye alimuona akiwa Egyptian alipata kama huyo Muisraeli walikuwa wanapigana na the fellow Mwisraeli, akamuuliza, "Why are you fighting?" According to the Bible, when you read the Bible or Exodus, and then ule Mwisraeli akamwambia, like, "Are you want to kill me the way you find nini? The way you kill the Egyptian?" Kumbe Moses akakuwa na that mentality, oh, kumbe mtu aliniona. Unaona? He had to run. Unaona? He had to run. So after running, aka land in the hand of Jethro. Jethro akamfungulia mawazo. So do you see now how God is working now? After alikuwa because Moses was like, alikuwa in a comfort zone kama prince. Sasa ile mawazo ya kutoa watu wa Israeli from the promised land ilikuwa inampotoka kidogo. So God now have to do something. Ya pili, when you go to the book of Job, now let's talk Job. Satan ameenda kwa Mungu. Then now we have a discussion. Mungu anamtuma, enda ufanye chochote, lakini usifanye nini? Usimue.
Wacha tusimamie hapo kwanza.
So inamaanisha God is
Tunaona tukirudi kwa story pia ya Satan na nani?
Ya Mungu.
Hakuna wakati Mungu na shetani wamekutana wakafanya conversation. Hayo maandiko yanahitaji pia kutafsiriwa.
Oh.
So ndio nimesema kwamba kuna kibarua. Kuna kibarua.
So I think
So hiyo kuna fundisho liko pia atakuja kujifunza.
ndugu ana support hii point.
Yeah.
You are support.
I
Yeah, ako sawa tu kabisa.
Lakini sema hivi kitu
Lakini sasa yani ako tu sawa.
ama unauliza
Okay. Ile kitu nasema ni hivi, kutokana na maelezo ya Matthew, I think nishaelewa kile ambacho nilikuwa nataka.
Yeah, nafikiri hapo iko sawa.
Maana okay, hata hiyo example ya Moses, hata ya Jacob, okay, kuna story vile tulifundishwa kwamba Mungu ndiye alifanya nini? Alisababisha. So unajua ile ni kitu ambacho umefundishwa kwamba in all these things Mungu alijua kwamba itafanyika hivi na aliruhusu ifanye nini? Ifanyike. Which mahali ambapo tumesoma kutoka kwa jinsi ambavyo ameeleza kwamba the Old Testament lazima utafsiri kutoka kwa the New Testament. I think imejibika.
Yeah. Tena mfano mwingine wa mwisho sasa, kama tuseme kuna kamiti kule, Mungu anataka niende nihubiri kule watu waokoke. Sasa Mungu anaruhusu mimi nishikwe, alafu nitandikwe viboko, niumizwe kabisa mpaka nipelekwe huko.
Ushikwe. Pelekwe huko.
Nimeacha jamii yangu ikilia, watoto wakiteseka, ati tu Mungu anataka tu atumie hiyo njia.
Huyo Mungu si mzuri.
Sasa unaona huyo Mungu atakuwa ni mkatili sana. Huoni kabisa hajatumia njia ya upendo kabisa.
Ya.
I think ni venye kila kitu ikifanyika kwa Mkristo anasema kwamba
Kwa kiberiti
Ni Mungu.
ni Mungu aliruhusu. But kutoka from I think
Yeah. So nafikiria hiyo iko sawa. Tukimwona Kristo, hata tukienda kwa Yakobo tutaenda tu kasi nyingi.
hata tusilingane na Yakobo kabisa.
Yakobo ameeleza vizuri kabisa.
Anasema mtu akijaribiwa asiseme amejaribiwa na Mungu.
Ana ya.
yeah. Na kwa sababu unapata kwamba hiyo tena inakinzana na kile ambacho tuliamini.
Hiyo inakinzana. Mtu anapojaribiwa na Mungu, so naona kama Ayubu alisema amejaribiwa na Mungu, na watu wakawa na hiyo bad mentality ndani yao.
na Mungu.
So kanisa ambalo Yakobo alikuwa mtumishi, aliona hiyo shida iko, ndiye akaanza. Yakobo ukimsoma vizuri, alikuwa anajaribu pia kufafanua kitabu cha ya huyo Ayubu. Alikuwa anatoa hiyo bad mentality ndani yao ya kuona kwamba Mungu ndiye alimjaribu Ayubu. Ndio anawaambia mtu anapojaribiwa asisema anajaribiwa na Ayubu. For example, Ayubu hakuwa mtakatifu, Ayubu hakuwa mwenye haki, lakini ukisoma hapa inakwambia alikuwa mwenye haki. Tukirudi kusoma kwa Kornelio, pia Kornelio maandiko yanasema alikuwa mtu mchaji wa Mungu nini na nini, mwenye kitu kama hicho, lakini unakuta kwamba kabla hajahubiriwa Injili anatajwa alikuwa mtu mcha Mungu, lakini mcha Mungu ilikuwa ni katika matendo yake, lakini si kwa imani. So ilihitaji kwamba, maana huwezi okoka kwa matendo mazuri, kwa maombi yako ya bidii, nono, kwa imani. Injili ndio sababu Mungu akaconnect injili iende kwake ahubiriwe, ndio aamini injili. So Ayubu, ukisoma Ayubu 1 mpaka 3 unaweza ona kuna mambo inakaa confusion, confusion isipokuwa study kama umjui Kristo. So ukija Ayubu 37 pale, Ayubu anaanza kufanya nini?
Repent.
Kuanza kuelezewa habari za Mungu asiyemjua.
Alafu tukija Ayubu 40, Ayubu 38, Ayubu 38, Mungu ana 37 pale, si 36 37 pale, kuna mtu anaitwa Elihu ambaye alikuwa ana ufahamu wa Mungu, alikuja akaanza kumwelezea Ayubu kwamba wewe umjui Mungu wewe. Na kulikuwa na wasee pia ambao walikuwa wanajaribu kumshauri Ayubu kinyume na vile ambavyo Mungu angetaka ikue. So hata huyo Elihu aliwakemea wale wasee kwamba nilifikiri kwamba bana kuwa na mfu kwa watu wasee hivi mna kumbe hamna kitu ndani yenu. Nimeangalia nikaona hamjamsaidia Ayubu kabisa. So akaanza kumwelezea Ayubu. So tukija Ayubu 38, sasa Mungu na akajitokeza mwenyewe. Akaanza kumuuliza Ayubu maswali magumu sana. Tukija Ayubu 40 kuanzia 1 mpaka 5 pale, Ayubu anatubu kwamba nilisema maneno juu yako mambo nisiyoyafahamu. So anasema kwamba nilisikia rumors. So unaona Ayubu alikuwa, ukisoma Ayubu chapter 1 chapter 2, kuna vitu Ayubu anasema Mungu anapeana tena anachukua, sijui kutoka kwa vitu kama hizo. Ni vitu ambavyo Ayubu alikuwa anazungumza pasipo kumjua Mungu. Na pia mtu aliyeandika kitabu cha Ayubu, mtu huyo pia tunamuona kwamba hakuwa anamjua Mungu vikamilifu. So bado kunahitaji kufanyia uchambuzi, maana si Ayubu aliandika hicho kitabu, si Ayubu. Huyo mtu alisema kulikuwa na mtu, sinaanza hivyo, kulikuwa.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
So kuna mtu aliandika. So mtu ambaye aliandika pia kuna uwezekano hakuwa na ufahamu kamili kabisa kumuhusu Mungu, maana anamtaja Ayubu kana kwamba alikuwa mwenye haki.
Mungu.
So watu wengi wanasoma Ayubu chapter 1, Ayubu chapter 2 na chapter 3, alafu anahitimisha kwamba Ayubu alikuwa mwenye haki. Hapana, Ayubu mwenyewe alikuja kutubu. So nafikiria hiyo imekaa sawa.
Some kitu Yakobo 5 mstari wa 11 anasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Yakobo, James chapter 5 verse 11.
Yakobo 5. Yaani mwisho wa mambo ambayo Ayubu yaani mwisho wa mambo yale Ayubu aliconclude akakuja kuamini kwamba kumbe Mungu, machafuko hayatoki kwa Mungu, majaribu hayatoki kwa Mungu, kumbe mambo ndiyo yapitia yote si Mungu alileta, kumbe Mungu ni wa rehema. Na huo ndio wokovu. Kutambua, unajua kuokoka ni kutambua kwamba Mungu ni wa rehema, anatoa kitu pasipo kutoa condition kwako. Anakupa free na wewe unakipokea. Ndivyo si Musa alijua hivyo. Musa alijua Mungu ni wafadhili, Mungu ni wa rehema na neema. Na hicho ndio kilimfanya Musa awe ameamini katika Injili. So wakati tu watu wanamuona Mungu ana upaya, bado kuna shida. Kuamini Injili ni kuamini katika uzuri wa Mungu peke yake. Hiyo ndio ina qualify watu kuwa tumezaliwa mara ya pili. So nafikiri hiyo tumemaliza. Swali la pili.
Ilikuwa ile ya kuquote maandiko.
Oh, hii ya kuquote maandiko si nzuri. Tulisema kwamba maandiko ikiandikwa, Agano la Kale ni Kiebrania na Agano Jipya ni Kigiriki.
Kigiriki.
So hatukuwa na nukta, tule tukoma hatukuwa, chapters hasikuwa, verses hasikuwa. Wao walikuwa wanaandika tu. Sasa maandiko miaka baadaye, miaka kadhaa mbele, baada ya kuwa yameshaandikwa, kuna watu au watafsiri wa kutafsiri kutoka kwa Kigiriki kuja huku itoke huku, ndio sisi hata tupate Kiswahili. Sasa hawa ndio walianza kuweka hizo koma. Sasa hata kuna wakati nilisema kwamba wewe unajua vizuri ukiandika sentensi ukaweka koma mahali hapastahili, unakuwa umepoteza ladha fulani. Kuna ukweli fulani unakuwa umepoteza pale. So usipokuwa makini, wewe utafika kwa koma mahali ameweka koma, alafu uachie pale, ama ameweka katoti hivi full stop. Sasa yeye ameweka full stop mahali hakuwa aweke full stop. So lazima usome. Sasa maandiko tunasoma kama barua kwa jumla, mfululizo. Sasa mfano nayaweza mambo yote katika yani, ama acha nikuje kwa ile alikuwa amesema yote yawezekana kwa Mungu, ile Luke chapter 1:37.
Kwa Mungu. 1
Sasa ukinukuu pale Hiyo inaitwa nukuu. Yesu alipokuwa akinukuu maandiko hakuwa ananukuu pasipo kuelezea. Mitume wamenukuu maandiko, hawajanukuu pasipo kuelezea. So ukinukuu maandiko unafaa uelezee yale maandiko. For example, kutuambia Luke inasemaje hiyo Luke? Mtu atusomee Luke 135, 35, 37. 137.
Nasema Luka 1:37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Sasa ona wewe umesoma tu hivyo, alafu unaanza watu wa Mungu nawaambia, ni kazi unatafuta utapata, ni mtoto unataka utapata, maisha yamekuwa magumu utafanikiwa, kwa sababu tu wewe umenukuu tu, yani wewe umenukuu tu kaanza mambo yako. So unaingisha tu mambo ambayo maandiko yale, maana obvious aliyeandika aliandikia watu, na alipokuwa anaandika hakuandika kwa lugha ya Kiswahili, aliandika kwa lugha yao. So alipokuwa anaandika alikuwa na wazo fulani kuwasilisha kwa watu. Je, hao watu walimuelewa? So ndio sasa tunajifunza maandiko. Ukisoma 37 ukitaka kujua ni mambo yapi, hebu rudia tena.
Nasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Sasa swali linabaki kwetu, ni neno gani lisilowezekana kwa Mungu?
Kwa Mungu.
Hiyo ndio swali namba 1. So unafaa ujiulize, kwa nini huyu mtu alisema haya mambo? Alitokea wapi? Na alikuwa anamwambia nani mambo yale?
Na kwa nini asema?
Maana hakusema hewani, kuna mtu alimwambia. Na kwa nini alimwambia mambo haya? Na walifikishania wapi? So ndio sababu tunasema muktadha unasaidia. Muktadha ni kusoma aya za nyuma na aya za mbele.
Sema.
Ama ikizidi sana unasoma chapter mzima ili upate kumwelewa huyo mwandishi. Ndio sasa tunaporudi nyuma tunaona kwamba conversation ilikuwa kati ya malaika na nani? Maana aliyezungumza haya maneno ni nani? Ni malaika. So si Mungu alisema.
Kuanzia 26.
So ukirudi nyuma utaona conversation ilikuwa kati ya malaika na Mariamu kuhusu habari za mimba ile, ile habari njema ambayo alileta kwake kuhusu mimba. So Mariamu alikuwa na shaka ndani ya moyo wake. Hakuyakubali mambo yale kwa haraka. Alikuwa na maswali, mambo haya yatafanyikaje? So ikawa malaika ajaribu kusukuma huu ujumbe kwake aupokee, ajaribu njia ya kumsaidia apate kuupokea, maana kama angelikataa kupokea ingebidi Mungu atumie mtu mwingine ambaye ataupokea ujumbe. So ilibidi amsaidie mpaka ikafika mahali akamwambia, soma tena.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
So ni neno gani lisilowezekana kwa Mungu? Maana malaika Mariamu anashindwa, mtu atapokeaje mimba pasipo mwanaume? Na itafanyikaje? So ndio anamwambia kwa habari ya wewe kupokea mimba kwa uwezo wa Roho, kwa Mungu itawezekana. Kwa ufahamu wako kama mwanadamu haitawezekana. Lakini sasa wewe amini neno la Mungu kwamba atafanya kila amesema, atatimiza wewe mwenyewe. Ndio ikabidi sasa afanye nini? Apokee neno lile. Na alipopokea ndio ile siku alifanya nini? Akapokea mimba. Unaona sasa? So ukinukuu alafu anza kupatiana maana kutoka kwenye akili yako, unakuwa unakosea mwandishi aliyeandika. Mwandishi amesema mambo fulani, wewe unasema mambo mengine. So huyu mwandishi ataonekana alikuwa muongo.
Yesu, niulize hivi. So for example, umeenda kuombea mgonjwa ambaye ako tuseme ako mahali mahututi. Sasa kwa yeye anaona kwamba hawezi pona. Na kumwambia kwamba kwa Mungu inawezekana, is it wrong?
Wameuliza swali.
Mimi kile naweza sema, mfano, unaona huyu aliposema hakuna neno lisilowezekana, alikuwa anazungumzia hiyo kitu ambacho alikuwa anazungumza kuhusu hiyo ujauzito.
Yeah.
So mfano, kama umeenda kuombea mgonjwa na unaona kana kwamba yeye ako na ile doubt hatapona, usianze kumwambia kila kitu. Mwambie hata hii ugonjwa unaona. Sasa ongelea huyo ugonjwa wake. Usiende kuongeza mambo mengine kwamba kila kitu kinawezekana.
Muimarisha katika mfano.
Muimarishe katika hiyo hali tu, usiende kumwekea mambo mengine, ili kwamba hata wakati atatoka pale atakuwa tuna ile convinced, atakuwa convinced.
Tunaona?
Si unaweza ukienda kumwekea mambo mengine hata kama Umwekee hiyo tu kama niyo unataka kumconvince. Ni kama mfano ukute kama mtu amehubiriwa injili ama ameambiwa, amesikia kwamba yeye hawezi okoka ama kwa sababu amefanya ABCD, ameavya mimba. So katika hiyo hali unataka yeye kumconvince katika neno la Mungu apokee uzima. Unaweza kumconvince katika hiyo hali. Hiyo hiyo tu, si mambo mengine.
Tunaona kuna mahali maandiko yanasema kwa kupigwa kwake tulipona.
Bwana.
Petro amenukuu nani? Isaya. Isaya, sijui ni Isaya 53.
Yeah.
So ukienda kunukuu kwa mgonjwa, haya maandiko haikuwa yanamaanisha ugonjwa wa mwilini. Lakini ukisoma hapo na kwa kupigwa kwake tulipona. Lakini ukianza kufanya uchambuzi, ugonjwa ambao Isaya, maana Isaya ndiye alitabiri. Na Isaya akitabiri kulikuwa na watu walikuwa wanakuwa wagonjwa wanaombewa wanapona. So haiwezi kuwa hiyo basi. Maana Yesu alikuwa hajapigwa. So kulikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa unatai mapiko ya Kristo. Ulikuwa unatai mateso ya Kristo. Ulikuwa unatai kufa na kufufuka kwa Kristo ndio tupate kupona. So unakuta sasa ukifanya uchambuzi unakuta kwa kupigwa kwake tulipona. Anazungumzia ugonjwa tuliokuwa nao ambao ni dhambi. Sasa tulipona kutokana dhambi ni ugonjwa. Sasa unaona ukianza kunukuu nukuu pasipo maelezo utakuta tu unanukuu nukuu tu hiyo maandiko kwa kupigwa kwake tulipona. Lakini Isaya hakuwa anamaanisha ugonjwa wa mwilini. Alikuwa anamaanisha, maana ugonjwa wa mwilini watu walikuwa wanapona pasipo Kristo. Si kuna hata mtu alifufuliwa pasipo Kristo. So huwezi ambia mtu ati Yesu amekuja ndio utafufuliwa, hapana. Kama kufufuliwa kwa mwili kulikuweko, lakini kufufuliwa kwa roho ndio hakukuweko. So kuna Yesu alifanya kitu special ambacho wengine hawangeweza kufanya.
Na tunaona kama hili andiko tumetumia kwa muda mrefu sana. Kama hiyo kwa mapigo ya Yesu tumepona. Huwa tunatumia literally.
Huwa tunatumia nje. Tunatumianga literally.
Mimi nikijaribu kuongezea kitu. So jambo la kwanza kuhusiana na hii verse 37 nasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Yeah.
So anyway, watu wanaweza wakang'oa huo mstari peke yake wakautumia kwingine.
Yeah.
Maybe kama venye alikuwa amesema positive things. Tusitumie ile mambo ya negative. So ile positive things, kwa mfano kama hiyo swala la ugonjwa, maybe swala la mtu amekosa ama anahitaji kitu fulani, kwa hiyo unaenda unaambia mtu kwa Mungu yote inawezekana. So in as much as unaweza kuwa unaona unafanya kitu kizuri leo, kwa sababu kuna mipaka fulani, hauwezi kuona madhara ya hicho. Itakuchukua muda uone madhara ya kuchukua mstari ambao haukumaanisha hicho ukaanza kuutumia kwa ajili ya mambo mabaya.
Exactly. Ni kama kile tu Sister Kara amesema tumetumia mstari kwa kupigwa kwake tulipona, tumetumia sana kwa muda mrefu.
Aha. Kwa unapata hata wale ambao walianza kupotosha kitambo, si kwamba walikuwa wanajua, walifanya tu kama vile ambavyo sisi tunafanya, yani kama tunaweza fanya. Kwa hiyo watasema tu tukiextend hivi sioni kama inaweza kuwa mbaya, ndio the same thing.
Yeah.
Ndio maana ikikuja kwa matumizi ama maneno ya Bible tunahitaji tuwe strict, tuwe na yani tuwe na hiyo discipline. Kama hakuwa anaongelea ndoa, tusibandike ndoa pale.
Tusiweke ndoa pale. Yeah.
Kama hakuwa anaongelea magonjwa, tusibandike magonjwa pale.
Yeah.
Kwa sababu ndani ya hii Biblia kuna mistari mingi kuhusu magonjwa.
Ya mistari iko.
Kwa hiyo ukitaka tu kuongea magonjwa, enda tafuta mistari ya magonjwa, alafu saidia huyo mgonjwa.
Yeah. Yeah. Exactly.
Badala ya kunyofoa na kutumia mstari vibaya.
Umetumia lugha nzuri kabisa kunyofoa. Wewe umeniua kabisa.
Kwa hiyo badala ya hiyo kunyofoa na kutumia mstari vibaya
Yes.
ukiwa na nia mzuri. Kwa hiyo nia yetu mzuri inaweza kuwa mzuri, lakini ikaleta madhara makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo cha muhimu tu ni tubakie tu stick pale.
Ni kama unaona ukisoma Genesis unaweza ona kana kwamba kulikuweko na watu wengine kabla, yani Adamu si wa kwanza. Unaweza fikiria kuna, yani unaona kama kuna wanadamu wengine. So ukijikuta unaambia watu kanisani ni makosa, kwa sababu wewe pakia kile Biblia imefika tu hapo. Usi extend kwamba kulikuwa na watu wengine ambao hawajatajwa.
Ndio? Nafikiri hiyo ndio kufanyia maandiko haki yake. Hiyo ndio haki ya maandiko. Mahali imefika tunafika pale. Mahali yameenda tunaenda hapo. Nafikiri hiyo imekaa sawa.
Alafu niongezee pia hii. Kwa mfano, unaweza amua kuambia mgonjwa kwa Mungu inawezekana, mfano. Lakini hakikisha kama utamwambia hivyo, usinukuu Luka 1:37, maana matumizi ya maneno inaweza ikawa na matumizi tofauti tofauti kulingana na muktadha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama nitaambia mgonjwa kwa Mungu inawezekana, kichwani mwangu nisikuwe na Luka 1:37 na nihakikishe kwamba sitakuwa na nukuu hiyo Luka 1:37 nikiambia mgonjwa kwa Mungu inawezekana.
Yeah.
Maana naweza nikamwambia hivyo ndio iko sawa, lakini intention yangu ama kile ambacho nakibeba kichwani isikuwe Luka 1:37.
Na hata nimeshangaa sana. Wakati wa Yesu kulikuwa na wagonjwa wengi sana. Kwa nini Yesu mwenyewe hakutumia huo msemo?
Na tena
Si tulikuwa na wagonjwa wengi sana. Yesu hakuwahi tumia.
Ulikuwa
So maana hiyo ni specific mahali pake. Maana kama inge
na wote hivi tutumie kwa huyo mgonjwa alafu akose kupona. Maana anaweza kosa kupona hiyo ugonjwa.
Alafu atakuuliza maswali, bwana, wewe uliniambia kwa yote inawezekana.
Akuulize maswali, uliniambia kwa moyo
Sasa wewe namna gani?
Inawezekana hukuamini.
Ikifika hapo,
Mimi nilikuwa nimeamini.
Eh?
Mgonjwa amekataa kuamini.
ikifika hapo huwezi ukalaumu Mungu.
Sasa ataponaje?
Huwezi ukalaumu Mungu ama aliyekuombea.
Hata mgonjwa akilaumu Mungu itakuwa maana kuna vitu
Akikataa kuamini sasa.
Lakini I think huyu mgonjwa atakuwa na haki ya kulaumu kwa sababu umemletea Mungu. Maana yeye ako na haki, umemwambia kwa Mungu yote yanawezekana. Na sisi tunajaribu kusema aje, kuna vitu zingine ukuwe sensitive.
Mgonjwa for example, umeombea mtu hajapona, ulimwombea hajapona, jaribu sana kumwelimisha katika neno la Mungu.
Uko na haki. Exactly.
Maana neno la Mungu linafanyaje kazi? Neno la Mungu halifanyi kazi katika roho, linafanya kazi kwenye nafsi zetu. So wakati ambapo tunaanza kulitafakari kwenye nafsi zetu, ni vile ambavyo unakula chakula kwenye tumbo lako. Ukikula chakula, si kuna mahali inasiakwa. Wakati inasiakwa, kuna virutubisho zinaanza kwenda mahali pake, vitamins zinaenda mahali pake, proteins. So wakati unaanza kulitafakari neno la Mungu kwenye nia yako, limetoka rohoni, limekuja kwenye nia yako. Maana kuna roho, kuna nafsi ambayo ndio nia, na kuna mwili. Sasa linatoka kwenye, wakati tunakuhubiria neno, halitoki nje, linatoka kwenye roho iliyosaliwa mara ya pili. Sasa hili neno linakuja kwenye nafsi. So kila nitakufanya kwako, nitashawishi nia yako ikuja kukubaliana na hili neno. Na wewe unahitaji kujitiisha katika hilo neno. So wakati unakaa chini unaanza kulitafakari lile neno, ni kama vile unalimeng'enya lile neno. So ukianza kulimeng'enya lile neno, unaanza kusema ha, nimepona. Ugonjwa si sehemu ya huu mwili. Huu mwili ni mzima. Mungu anataka nipone. Mungu anataka niwe na afya nzuri. So unaanza kutamka kwa sababu lile neno umelitafakari likaleta, yani ni nguvu ya Mungu inaanza kwenda kila mahali. Ikikuta magonjwa inaondoa. Ikikuta mahali ambapo hapajakaa sawa linatengeneza kazi. So linakuwa ni dawa. Litakuacha dawa, si automatically. Lazima liwe limeingia kwenye nafsi yako, limelifanyishia kazi. Umelifanyishia kazi. Ndio sababu wakati mwingine kuna mgonjwa mpaka unampeleka kwenye neno, unamhubiria, unamfundisha vizuri, aone ukuu wa Mungu, aone Kristo ni mkuu zaidi kuliko ule ugonjwa. Hata kama maumivu yataonekana yanazidi, anafaa aone kwamba Kristo anaweza. Mungu anaweza kuniponya. Maana shetani atafanya nini? Shetani anataka ufocus kwa mazingira, alafu usione Mungu kwamba ni mkubwa kuliko mazingira. Uanza kuona mazingira ni zaidi ya Mungu. Ukiona mazingira, ugonjwa ni zaidi ya Mungu, sasa uponi. So mpaka wakati utaona Mungu ni mkuu. Mfano, naombea kiwete atembee. Naomba kama bado naona atembei, siondoki hapo mpaka nianze kuona huo mkuu umekaa sawa sawa, ndio nitamaliza maombi. So naomba wakati naomba nikitumia neno la Mungu, naanza kuona picha ya mtu aliye mzima. Naona picha mtu ambaye anaamka kitandani. So yeye anaweza kosa kupokea, lakini wakati umeomba wewe umefanya kilicho sawa. Mungu yeye wakati tu uliomba, Mungu alimponya. Yaani Yaani uponyaji anao, wewe umeona ule uponyaji, lakini yeye anaweza kataa kuchukua. So tutarudi kwenye neno mpaka afike mahali aanze kukubaliana na neno la Mungu. Akianza kukubaliana, aanze kulitafakari, kuona neno la Mungu ni zaidi ya ule ugonjwa, anaanza kuona kabisa ako na afya njema. So neno la Mungu ni afya kabisa. Haleluya. Yeah, unataka kuongezea kitu?
Nimeona tu kitu hapa. Hilo neno, yani kuna msemo ambao kidogo fanana hiyo Luka 1:37 kwenye Mwanzo 18:14.
Genesis.
Kushangaza ni kwamba imesemwa pia na malaika tena. Anasema hivi Genesis
Mwanzo?
18, 14.
18:14. Nasema kuna neno gani lililogumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Tunaweza ona huyu malaika anafikia ni yule yule tu.
Yeah.
The same malaika tu huyo huyo ndio yule yule amemtokea Mariamu. So kila amesema kwa sio ni wakati wa nani?
Sara.
Wa Sara. Na tena inahusiana habari za ujauzito.
Mimi.
Sasa unaona imekaa sawa. Hapo iko sawa kabisa. So hapo tuko sawa sasa. So tuliishia wapi? Kwenye somo letu nataka tuchatili tu machache, si mengi leo. Kwa tumepakisha kitu kidogo hapa. Tulikuwa tumesoma Matendo ya Mitume 4:34 mpaka 35. Nataka kuona kwenye tuliishia, wenye wanaweza kukumbuka. Acts chapter 4:30, 4:34 mpaka 35. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Hiyo tuliishia pale.
Tulisoma Acts 11:28-30.
Bas hapo sasa. Hapo. Nafikia tunajadili kuona kwamba mpaka penye tumefikia tunaona kwamba hakuna msisitizo wa kiumbe kipya kutoa fungu la kumi.
Yeah.
Na nini sijui wakianza kuwafundisha waamini watoe fungu la kumi, sio utatumia maandiko kale. Maana ukitumia maandiko ya Agano la Kale utakuwa una maana kile nyaraka ndio wameandikiwa mitume, ni wameandikiwa walioamini. Na kama walioamini wameandikiwa nyaraka na hawajaandikiwa kutoa fungu la kumi ama msisitizo wa utoaji wa fungu la kumi, mimi nitashangaa wewe utakuwa unasisitiza na kuambia watu watalaaniwa sijui wasipofanya hivi, wewe unatoa wapi? Ni kama Matthew, wewe umeandikiwa barua, alafu mimi naanza kuzungumza tofauti na hiyo barua. Wewe utafuata barua ama utafuata mambo yako? So utafuata barua ambayo umeandikiwa. So hawa panganga panganga huku nje sitawafuata. Wale wanasema wewe hautaweza, wewe hautafaulu, oh sijui nini, hiyo barua hata ni uongo tu. Mimi sitawafuata, nitafuata kile ambacho ni cha kweli kwangu. So tunajiona ndani ya Kristo. Kama Kristo kama anasema sisi ni watakatifu. Nitawatumia somo, niliwatumia somo fulani, wewe ulisoma
Yeah. Yeah.
kuhusu dhambi.
Ilikuwa wokovu. Sijui kuna watu wanasema wokovu ni wa milele.
Yani nilishangaa. Hapo kuna mtu anasema kuna watu wanahubiri kwamba kuna wokovu wa milele. Wanapotosha watu.
Oh, ni hiyo niliiona.
Ulisoma, si niliwatumia nyinyi wawili.
Niliona.
Oh, mniambianga mambo gani haya sana. Bwana, mpaka hujafikia mahali wewe unafikiria wokovu unapoteanga. Ai, bwana kuna shida kubwa sana. So viumbe vipya ndani ya Kristo hatujaona msisitizo. Tulikuwa tunaangalia utoaji kidogo, watu walikuwa wanatoaje kwenye Agano Jipya. Tukaona kwamba vipengele tulisoma kadhaa walitoa kufikia mahitaji ya wengine. So tukaona kwamba kulikuwa hebu tusome Matendo ya Mitume 11:28 to 30 kwa haraka mno. Acts chapter 11:28 to 30. Anasema, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio. 29. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya, unaona, yaani baada ya nabii kutabiri kwamba kutakuwa na njaa. So lengo la Mungu hapa si wajua kutakuwa na njaa. Kila Mungu anataka wafanye nini katika njaa. Tunaona? Ndio tunaona mfano, tumeona mtu anateswa, yani Mtu anapitia hali ngumu, lakini katika hiyo hali Mungu hamuachi. Mungu anataka kujitukuza katika hiyo hali. So kwa njia nyingine itaonekana Mungu alisababisha. Ni kama kuna wakati Paulo wanaenda mahali walitumia merikebu. Paulo akatabiri, akasema kabla kwamba naona kwamba kuna hatari mbele, na hii hatari ita cost merikebu, shehena zilizo ndani mpaka na maisha ya watu. Alafu Paulo aliposema alitaka hawa wenyewe, amewaambia sasa wafanyie utashi wao, waanze kufanyia maamuzi. Je, tumeambiwa kuna hatari, sasa kuna uwezekano tunaweza tukaposi safari. Lakini hawa walisema, waliona hali ya kawaida ya nje muonekano, wakasema upepo umetulia tulia, tunaweza enda. So walipoenda mbele wakakuta hatari. Hatari ilipotokea, malaika akatokea akamwambia Paulo kwamba hao watu walioko hapa hakuna hata mmoja atapoteza maisha. Mungu amekupa watu hawa. So Mungu anataka Paulo afanye nini? Aende ahubiri Injili. Kule merikebu ilikuwa inafanya nini? Inaenda. Aende ahubirie wakubwa fulani kule. So kwa njia nyingine unaweza fikiria Mungu ndiye alitaka Paulo wapitie haya mateso ndio mpaka afike kule. Lakini hapana. Licha kuwa kulikuwa, maana Paulo alikuwa mfungwa, amefungwa. Yeye hakuwa na uwezo wa kuambia tuende ama tusiende. Lakini yeye afungwa ni mfungwa, yeye aliambiwa kile ambacho ni ameona kwenye roho yake. Na akawaambia. Lakini hakuwa na uwezo wote wa kusema kwamba hapana, tukatishe safari. Wewe si ni mfungwa? Hebu nikuulize swali. Mumepanda basi mnaenda Kakamega ama Kisumu. Alafu wewe maybe kwenye lile basi wewe ni mfungwa, umelindwa pale. Lakini kwenye hilo basi kuna watu wanaenda, wanabeba mizigo, wanaenda kufanya biashara, kila mtu ana shughuli zake, wengine wanaenda mahospitali kule. So wewe ukaona, ukaenda kumwambia driver, ninaona hatari katika hii safari. Lakini unafaa ujue wewe hauna uwezo. Wewe unaweza kataza hao watu wote tukatisha safari. Kuna wengine wamebeba vitu vitaharibika. So obvious safari haitakatwa. So kile Paulo alifanya nini? Alianza kuomba. Baada ya kuwa amewaambia, alikuwa anaomba katika roho. Haleluya. Na alipoomba katika roho, mpaka wakati Roho Mtakatifu aliingilia kati na akamwambia hakuna mtu atapoteza maisha kwa watu. So unakuta Mungu akajali sana maisha ya watu kuliko shehena zile na merikebu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So licha kuwa nabii ametabiri kutakuwa na njaa, lakini Mungu anataka wafanye nini katika hiyo njaa? Ndio tunaona walikuwa na ufahamu. 20:29 anasema, na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa wakaasimu kupeleka msaada kwa ndugu zao walioko Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wasee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. So kile mitume walifanya, licha kuwa kulikuwa na njaa, walifanya nini? Kila mtu alikuwa anatoa kwa kadri alivyo navyo. Haleluya. So haya mambo yanaweza kufanyika hata leo. Njaa inaweza ikakuja. Tunafaa tutoe kwa kadri tulivyo navyo kufikia mahitaji ya watakatifu wengine. Haleluya. Haleluya. Haya, tuendelee kidogo. So waamini waliokuwa vizuri walichofanya tu ni kutoa, hata Paulo naye alitoa pia. So licha kuwa waamini walitoa, hata Paulo alifanyaje? Alikuwa kielelezo cha kutoa kwa ajili ya wengine. Hebu tusikie Paulo, Matendo ya Mitume 20, 33 to 35. Tende kwa haraka kidogo. Acts 20, 33 to 35. Tuone naye Paulo anasemaje. Tusome kama tumefika hapo naweza soma. Yasoma, ehe.
Acts 20:33 anasema hivi: sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
Ehe.
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa kwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Haleluya. So Paulo hata naye alifanya nini? Alifanya kazi ili kufikia mahitaji ya wengine. Anasema mahitaji yake pamoja na mahitaji ya wale ambao walikuwa karibu na yeye. Haleluya.
Haleluya. So kwenye utoaji wa Agano la Kale, Agano Jipya tunaona kwamba mahitaji ya wengine yanafikiwa. Haleluya. Haleluya. So ukifikiri kwa mtazamo ule wa injili ya mafanikio, Paulo hapa itakuwa alikuwa hajafunza kanuni za kupanda ili kupanda, yani mambo ya kupanda kiuchumi, ambapo ni washirika tu wanatoa kwa wachungaji. Hapana. Paulo hapa anatoa kwa wahudumu wenzie waliokuwa katika uhitaji. Haikuwa waamini tu kutoa kwa wachungaji. So tunaona kwenye Agano Jipya si waamini pekee wanatoa kwa wachungaji. Hata mchungaji ama wachungaji wanatoa kwa ajili ya wengine. Haleluya. Wachungaji pia wanatoa kwa ajili ya waamini ambao wako katika uhitaji. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kwenye Agano Jipya si swala la kusema ni mtu fulani, tunatoa kwa ajili ya mahitaji yaliyopo kanisani. Warumi 12:13. Mtu anaweza kutusomea? Romans chapter 12:13.
Anasema hivi mstari wa 13. Anasema kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni mkijitahidi.
So kwa mahitaji ya watakatifu. So watakatifu wana mahitaji? We, unaweza okoka na ukawa na mahitaji? Yeah. Haleluya. Unaweza ukaokoka na ukawa na mahitaji. So wale ambao wanafaa wafikie mahitaji yako, watu wa kwanza na akina nani? Watakatifu wenzako. Haleluya. Unajua kuna, hebu niwaambie kitu. Unakuta kanisa linatoa, linachukua msaada, linachukua vyakula, linapeleka kwa street. Wanakawa vyakula nje kwa wasio, maybe unajua kuna wengi wasioamini. Si wote wameamini. Lakini tukirudi kwa kanisa, si wote wako na katika utoshelevu. Kuna mtu ana mahitaji, huyu anafungiwa nyumba, huyu hana chakula, lakini kanisa limepeleka chakula wapi? Hicho sicho kile Paulo anafundisha. Paulo anafundisha msaada wetu wa kwanza ni kwa watakatifu, kwa watakatifu. Ku make sure, maana ukiona umeacha mtakatifu anakufa njaa, anafungiwa nyumba, unaenda kutoa kwa asiyeamini, wewe unakuwa ni mnafiki. Wewe unakuwa unataka, yaani unachifanya video, unataka uonekane kwa mtazamo wa nje. Lakini wa nyumbani mwako waamini, nyumbani mwa Mungu wanalala njaa. Haleluya. Sasa mahitaji ya kwanza tunayohitaji kufanya ni kuangalia watakatifu wenzetu. Haleluya. Sasa tukishawaangalia kuwatimizia mahitaji yao, sasa hatukimsaidia yule mwingine wa nje, inakuwa ni bora zaidi. Haleluya. So si kwamba wasisaidiwe, lakini kwanza nisisaidia siamini na anayeamini. Hebu ona, unaenda kulipia siamini nyumba na anayeamini ndugu kwa imani amefungiwa mlango. So unakuwa umefanya gani? Haleluya. So unakuwa unafanya mambo ambayo ni nje na maagizo ya kitume. Haleluya. So na Waefeso 4:28 tusome. Tutakimbisha kidogo so mtaniwe ya radhi. Na unatue makini kidogo tusikize hizi habari kidogo. Hizi ni habari za Waefeso 4:28. Unajua habari za utoaji ni habari ambazo tunahitaji kuzipokea sana. Maana najua unasikia toa ili ubarikiwe. Mimi by the way hata kwa njia siku hizi kuna matanga matanga alafu wanaweka vyombo vipaza sauti. Unasikia toa ili toa naye Mungu atakubariki. Mimi ukishasema hivyo sasa umekuwa umeharibu. Hata afadhali tu nyamaza.
Hata sitoi.
Ya sasa natoa, maana sitoi ili nibarikiwe. Mimi kishabarikiwa tayari. Natoa kwa sababu nimebarikiwa. So nimebarikiwa zaidi. Kwanza kuna baraka zangu ni za nguvu sana, za rohoni. Haleluya. Zisizoharibika. Hizi zingine ni mambo ambayo wengine wanaweza wakapata, mimi nikakosa. Haleluya. Inasemaje Waefeso 4:28?
Anasema hivi 28, mwibaji asiibe tena.
Mwibaji. So mwibaji hapa ni mtu ambaye anaiba. Yaani ni mtu ambaye ameamini. Na hebu tuangalie hapa, hebu niangalieni wote kwanza. Oi, bwana, nasema tuangalie hapa wote. Niangalieni huku kwanza. Nasema tuangalie. Oi. Bwana, kama umekaa na mtu amefunga macho, ona. Chenye anataka kusoma, anasema mwibaji asiibe. Na hapa hawa ni waamini wameandikiwa barua. Wanaitwa wa kanisa la Waefeso. Kweli si kweli?
So muamini anaweza akawa mwibaji, anaiba.
Mwizi.
Kwanza ukiangalia kwa maneno ya asili ni wale wezi wa silaha.
Eh? Wale wezi wa silaha hawana sasa.
Kuna
Maana kuna mtu anasemaje, wewe umeokoka alafu bado unaiba, wewe utaenda jehanamu. Wewe enda ujifunze Biblia. Fundishwa tu, kaa chini ufundishwe Biblia. Hawa ni watu ambao Paulo anawaandikia, wameamini Injili, wamekaliwa na Roho, wananena kwa lugha, wanatoa unabii, wanasema neno la kila kitu wanafanya. Lakini jamaa wanaiba bwana.
Wanaiba.
Hebu sikia vile anawaambia hawa Waefeso. Ehe.
Anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi
Asiibe tena. Ehe. So Paulo anasema mwibaji asifanye nini?
asiibe tena.
Asiibe tena. So hajasema mwibaji wewe ukiiba utaenda jehanamu. Si kila anasema hapo. Si angesema kama ingekuwa. Lakini anasema mwibaji asiibe tena. So anampa suluhisho la kutoiba. Anamwambia afanye nini? Bali
Anasema bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji.
afanye juhudi. Yeah. So ndugu kanisani ambaye, maana hapa iwezi kuwa mwibaji wa nyanya bwana. Hisi tunyanya tunyanya au ni wajamaa walikuwa na wako kanisani, lakini kama ni bunduki atakuweka, anakuibia. Unajua wakati mwingine tuangaliange vitu kwa upana. Paulo hawezi kuandika mwibaji alafu ni mwibaji wa kwenda kwa muhindi alafu anarokota nyanya mbili anakuja kutumia. Kama ameandika mwibaji, si ni kama yule ndugu ambaye alienda na mke wa baba yake. Wewe unafikia kitendo kama hicho Paulo ndiye andike ilikuwa rahisi. Kwa hawezi andika vitu tu hivi hivi. So huyu ni jamaa wako kanisani lakini atakuweka wewe. Kukutana kona mbaya. Yaani jamaa hataki kufanya kazi lakini anakushika shingo, anakufuruta na kuibia, lakini yuko kanisani. So Paulo anasema badala ya kuiba ufanye nini? Ufanye kazi iliyo nzuri, si ndio? Kwa mikono yako ili upate cha kwa nini ufanye kazi? Ili upate cha kumkawia mhitaji.
Muhitaji.
So muamini anafaa afanye kazi na lengo na kusudi kwa ajili ya kufanya nini?
Msaidia.
Awe na kitu cha kumkawia mwingine kanisani. Haleluya.
Amen.
Nashukuru kila ambacho mmefanya kwa Sister Margaret. Nyinyi hebu shika tu sema mimi ni mtu wa nguvu.
Mimi ni mtu wa nguvu.
Tuliongea Sunday. Monday, Tuesday watu walikuwa nilishangaa sana. Ni watu wa nguvu sana. Haleluya. Yeah. So mtu ambaye ni muamini hafai kuwa nalia, anafaa ashikwe na wengine. Haleluya. So wewe badala kwanza kuibia watu wengine, si ufanye, tafuta kazi ufanye. Haleluya. Fanya kazi hata wewe uwe na kitu cha kumpa mwingine ambaye hana. Haleluya, watu wa Mungu. So Paulo hajasema muibaji ataenda jehanamu. Maana leo unajua injili ya leo ni nini? Pastor amesikia fununu, ndugu Joshua ni hatari mpaka anapunduki. Sasa usiku halalangi kwa nyumba, ndio unaona akikuja kwa ibada anasinzia sana. Sasa pastor anaanza, nawaambieni kuna watu wengine hata wanajidanganya wameokoka, lakini wana silaha, wanaibia watu, mtaenda jehanamu. Mungu si ai. Kwani Paulo si alikuwa na uwezo wa kusema haya? Lakini Paulo hakukasirika aseme mambo nje ya neema ya Mungu. Haleluya. Halibaki katika neema kwamba wameokolewa milele, wana wokovu milele, wamekaliwa na Roho milele, lakini kile wanahitaji kufanya ni waache kuiba ili watafute kitu cha kufanya. Haleluya. Wapate kitu wawasaidie wengine. Ndio kama ile fundisho niliwatumia. Hakuna mahali tumesema muamini hawezi tenda dhambi. Haleluya. Lakini muamini anatenda dhambi na haitwi mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni yule ambaye hajaamini Injili. Muamini anatenda dhambi kwenye nafsi yake, lakini roho yake imesaliwa mara ya pili. Huwezi tenda, atendi dhambi kwenye roho, anatenda dhambi kwenye nia yake, kwa sababu kwenye nia yake ndio kuna kufikiri. So anafikiri vibaya. Haleluya.
Amen.
Roho yake Umesaliwa milele. Wewe umesaliwa na baba yako ama umetoka kwenye tumbo la mama yako. Hakuna siku utarudi kwenye tumbo la mama yako, hata ukafanyaje. Hata usimame useme mama, nimekukataa leo, wewe si wa kwangu, wewe si mama yangu. My friend, huwezi.
Hata huyo mama mwenyewe akukataa.
Hata mama mwenyewe hawezi akakukataa, baba hawezi, hata ukafanyaje. So kama katika mambo ya mwili haiwezekani, kwani tunaona kwamba kwa Mungu anakuzaa alafu tena anakuachilia, unakuwa wewe si wake tena. My friend, una DNA ya Mungu, umepigwa kipaji cha milele. Haleluya! Amekupa roho ambayo amekukalia milele, hakuna siku hiyo roho atatondoka ndani yako.
Oh yes.
Kila roho atafanya, atawatumia watumishi, atatumia aliye na elimu kukuliko kukusaidia ili utoke katika ile hali ya udhaifu. Haleluya! So mwamini anaweza kutenda dhambi, lakini akitenda dhambi, maandiko inasema akumbuke kitu kimoja, kwamba kuna muombezi. Haleluya! Kazi ya huyu muombezi si kwamba anakaa juu, hakai mawinguni, anakaa ndani yako. Ndani yako anafanya nini? Anakuombea. Kuomba huku manake amekaa kama sadaka ambayo imeondoa dhambi ndani yako, imekutakasa, imekukamilisha. Ndio sababu anasema kwenye kitabu cha Waebrania kwamba kwa toleo moja amewakamilisha. Haleluya! Yesu hawezi kufa mara nyingine mbili ya kuja kukuokoa. So ukisema mwamini akitenda dhambi anaenda jehanamu, unamaanisha wakati mwamini ametenda dhambi anahitaji Kristo afe tena mara ya pili ili akuje kumwokoa. Haiwezekani. Alipokufa amekufa once and for all, hatakufa tena. Sasa wewe unakosea ndio, unatenda dhambi ndio, kila unafaa ufanye nini? Tazama Kristo aliye na uwezo wa kutoa dhambi, wa kukusaidia kutoka katika yale madhaifu, kwa sababu yeye ndiye aliye na nguvu. Haleluya!
Amen.
Sasa ndio sababu wakati waamini walikosea, kila mitume walifanya, walikuwa wanawatazamisha Kristo. Hakuna siku Mungu utakosa alafu Mungu akupoint kwa makosa. Hapana. Ati umeona umeenda ukakosea, alafu umeota ndoto, Mungu anakuambia angalia kile ulifanya, wewe utakufa wewe. Huyo si Mungu yupi? Umekosea, kile Mungu atafanya, anakutazamisha Kristo. Haleluya. Umuone Kristo aliye na uwezo. So unamuonaje Kristo? Wewe wakati unaishi kwenye makosa, kile unafanya ndio ushinde yale makosa. Kubali kwamba ukae katika fundisho. Unapokaa katika fundisho mara kwa mara ukifundishwa, nia yako ambayo imepepa ubaya itaanza kufikiri vizuri. Haleluya.
Amen.
Mambo haya yatanyauka. Lakini siku hizi watu wanakata, yani wewe unaona mti matunda ni mabaya, alafu unaanza ni matunda ni mabaya, unatondoa, alafu tena mwaka nyingine inakuja matunda tena inamea. Unafanya kazi gani? Ng'oa mti. Haleluya. Ng'oa mti kabisa utoke pale, kata na mizizi, matunda itanyauka. Haleluya. So Kristo amefanyaje? Amekata mizizi, ameng'oa kabisa kishina chenyewe. Sasa yale matunda ya, wakati unaendelea kujilisha katika neno, unajilowesha katika neno, yale matunda inanyauka kidogo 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 mpaka ufikie kuwa mtu mkamilifu katika nia yako. Ufikiri kama Kristo anavyofikiri, utende kama Kristo anavyotenda. Haleluya. Ndio sababu maandiko yanasema tunayo nia ya Kristo ndani yetu. Haleluya. Tufikie kimo cha tufikie nini? Cheo cha kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Tuwe watu wakamilifu. Haleluya. So kwenye roho tumekamilika, lakini nikija kwenye nafsi, hapo ndio kuna shida. Ndio sababu Paulo anasema katika Warumi 12:1 kwamba na mfanywe upya kwa nia zenu. Tunafanyaje upya nia zetu? Kupitia neno la Mungu. Si kwenda kujisomea tu, kujisomea. Maana ndio tumesema watu, wewe unaweza ukafanya study. My friend, huwezi ukafanya study peke yako, unahitaji kufundishwa. Haleluya.
Amen.
Ukifundishwa unashika zaidi. Maana utasoma, unasoma tu kama una story story huko ndani, lakini wakati unasomeshwa, unapitishiwa kwenye uchambuzi wa neno, unaona kabisa hili neno linakusaidia, linakuwa na nguvu ya kutoa huo udhaifu ndani yako. Wewe sikuta mama ni msengenyaji, wewe acha usengenyaji utaenda jehanamu, umsaidie. Kila watu wanafanya leo yani si watu wako kanisani wanahubiriwa wasifanye, wasifanye, wasifanye. So kila ambacho wanasaidiwa ni waache kufanya public wakionekana, sasa waanza kufanya wakijificha.
Ndio watu wanafanyiwa. Ulikuwa unafanya ukionekana, sasa kwa sababu unakemewa kanisani, sasa ndakuwa naangalia ndio nifanye. Mchungaji anaweza tokea pande hii. So najificha ficha. So tutakuwa wanafiki kanisani. Haleluya. Ndio unakuta kwenye mitume hakuna siku mitume wameanza kukemea watu matendo mabaya. Kile mitume walikuwa wanafanya, walikuwa wanafundisha Kristo. Haleluya. Akitaka kufundisha kuhusu mwenendo, atalinganisha mambo ya asili ya dhambi na asili ya roho. So atakuonyesha hivi vitu viwili kwamba wewe tayari ulishatoka kwenye, umeifia dhambi, so umetoka kwenye asili ya dhambi, uko katika asili ya roho. So anakutofautishia vitu viwili, alafu anakuonyesha wewe ni hapa, wewe si hapa. My friend, hata kama uko pale kanisani, nakwambia hata kama yeye hatakwambia uache usherati, wewe tu mwenyewe utaacha. Maana anakuambia wewe ulikuanga hapa mwanzo, lakini leo uko hapa. Alafu unakaa, alafu anakuambia hapa mwanzo kulikuwa na usherati, kulikuwa na wizi, kulikuwa na ABCD. Lakini hapa kuna amani, kuna furaha, Yaani kuna upendo. Na upendo unaonekanaje? Kwa furaha. Oh. So nikienenda kwa upendo sitaiba. Aha. Nikienenda kwa upendo sitafanya mambo ambayo yatamchukiza mwingine. Full stop. Ukianza kukula haya maneno nakwambia yanakaa sawa sawa, pasipo kukuambia waacha kufanya hivi. Haleluya.
Amen.
Si kwamba hatuwezi ambia watu usifanye hivi, utaweza, lakini nitakuwa tutatanganyana. Nitakutishia tishia huku nakwambia utakuwa ukiniona unajificha ficha, lakini unafanya.
Tena sio naambiwa na wanafanya.
Alafu sasa hakuna mahali tumesema muamini atendi dhambi. Muamini anaweza kutenda dhambi. Haleluya. Lakini muamini ni tofauti. Kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi si ya mauti. Yohana amesema mambo haya. Dhambi ya mauti ni wewe kutomwamini Kristo ambaye amefanya nini? Amechukua dhambi. Dhambi sio ya mauti ni wakati tayari umeshapokea uzima, lakini unaenenda kwa mwenendo usio asili yako.
Dhambi.
Haleluya.
Amen.
Hiyo si ya mauti. Haleluya.
Amen.
Sababu lazima tutofautishange haya maneno tukitembeanga hivi kwenye hii safari.
Hakuna mahali tumesema watende dhambi pia.
Na pia tunahubiri ili watu wasitende dhambi, wawe na nguvu ya kushinda matendo yale yanayowasumbua.
Dhambi.
Kukutishia si nguvu, kukutishia na kuwekea hofu. Nikikufundisha vyema nakupa nguvu ya kushinda. Haleluya. Kesho tu utakuja uniambie, bwana pastor, nilikuanga na katabia kengine bwana, kamenyanyukanga huko sijui kalikimbilia wapi. Na mimi natingisa kichwa nasema injili inafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Ehe. Tumesoma Waefeso 4:28. So tumeona maandiko yanajitosheleza kabisa.
1:28.
Tumesoma Waefeso 4:28.
19 28.
So amesema mwibaji asipe pali, afadhali afanye kazi, akitenda kazi afanye chuti, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mkono wake mwenyewe, akipate kitu cha kumkawia muhitaji. Muhitaji. Alafu tumesoma Warumi 12 na 13. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu. Kuna neno ukarimu pale, si ni kweli? So kufuata ukarimu sio uwekezaji. Kufuata ukarimu sio uwekezaji. Kufanya kazi nzuri ili uweze kumkawia muhitaji sio ili utoe upate mali mingi zaidi. Narudia, kwenye Warumi 12:13 kuna neno ukarimu. Anasema mkifuata ukarimu. Ukarimu hapo sio uwekezaji. Sio uwekezaji. Si kwamba unaweka pesa, ujiwekee pesa. Afundishi hicho. Na kuna mahali anasema kwamba kufanya kazi nzuri ili uweze kumkawia muhitaji. So hajasema sio ili utoe upate mali mingi zaidi. Hajasema ufanye kazi ili utoe ili upate mali mingi zaidi. Hajasema hivyo. Amesema ufanye kazi ili upate cha kumkawia mwingine. Haleluya. Haleluya. Si tunafundishwa kwamba tutoe zaidi ili tupokee zaidi.
Pokea zaidi.
Si kile ambacho kinafundishwa kwenye maandiko hapa. Wagalatia 6:9-10. Naweza soma kwa haraka kidogo? Wagalatia 6:9-10. Mwamini anaambiwaje?
Wagalatia 6:9 hadi 10.
Alafu kitu kingine, Unaona maswali kama haya ni mazuri. Mfano, ukitaka kumuona mwana wa Mungu ama kujiona wewe, usiende kwa Agano la Kale. Agano la Kale wameandikiwa watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Maandiko yanasema ni watu wa asili. Watu wa mwilini, yani watu wa mwilini hawezi kupokea mambo ya rohoni. So wakati unataka kujiona wewe, unarudi kwenye nyaraka kutoka kwa Warumi mpaka Revelation. Inaongelea waamini. Sasa sikia vile waamini wanaambiwa hapa. Wanaambiwaje Wagalatia 6:9 mpaka 10?
Tena tusichoke katika kutenda mema,
So hii si habari ya kusema, unajua mwingine anasema bwana nimetoa mpaka nasikia nimechoka. Yaani mimi ndio kutoa. Mimi ukikuta unalalamika, kuna uwezekano neno la Mungu halijakaa sawa ndani yako. Anasema tusifanye nini?
Usilalamike.
Tena tusichoke katika kutenda mema.
mema, maana tutavuna kwa wakati wake
Anasema yeah, tutavuna kwa wakati wake.
tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatende watu wote mema.
So huu wema, tusichoke kutenda wema ni kwa watu. Haleluya. Tusichoke kutenda wema.
Nasema na hasa jamaa ya waaminio.
Chenye nimesema kimeingiana. Unapotenda wema wako unafaa utendee akina nani?
Waaminio.
Hebu mimi nisome hii tena. Kwa hiyo kati tupatavyo nafasi. So kati unapofanya nini? Ona, kanisani wamesema kuna mtakatifu fulani ana mahitaji. Si nafasi ya kutoa umepata. By the way, kanisa la Mungu likisikia kuna mahitaji linafaa linashangilia. At least nimepata fursa ya kutoa kwa ajili ya mahitaji. Haleluya. Nasema hivi, hizi fursa tunafaa tunasitaka. Yaani ndugu Joshua amelemewa na 1000. Hata mtu anafaa anasema, wacha tulieni, tulieni. Yaani unafurahia haraka. Ni kama umeshaienda unaona Wahindi wakienda kukula. Wahindi, wacha tusitumie Wahindi wa ine. Wameenda hoteli. Unajua wakati wanaenda hoteli, wakienda kulipa wanang'ang'ania kulipa. Kila mtu anang'ang'ana awe yeye ndiye atalipa. Mwingine anaweza kasirika tu kwa sababu mwingine amelipa. Yaani alikuwa tu anataka angalau yeye alipe. So hivyo ndio tunafaa na sisi tuwe na ile shauku. Wakati mahitaji, yani tunang'ang'ania yale mahitaji. Nataka ni at least fursa imepatikana ya mimi kuparticipate, kutoa kwa ajili ya watakatifu. Sitoi ili nibarikiwe, sitoi ili nikuwe na vingi. Ninatoa ili nizidi kutoa. Haleluya.
Amen.
So anasemaje? Tupatavyo nafasi tuwatende watu wote wema, na hasa jamii ya waaminio. So wema wetu tunafaa tufanye sana sana kwa jamii ya waaminio.
Ya waaminio.
Haleluya.
Amen.
Ona, asiyeamini kitu cha kwanza kwake si chakula. Asiyeamini kitu cha kwanza kwake ni nini?
Injili.
Injili. Unaweza mpa chakula na aenda kufe, aende jehanamu. Lakini nikimpa injili akafa kwa sababu ya njaa, ako kwenye uzima. Najua inakaa ngumu lakini inafaa.
Nasemanga hata kusikiza mpaka shibe kwanza.
Na ukishiba uende. So unaweza shiba na uende.
Inategemea, maana huyo mtu
Tupate pambio kali ndio tuendelee.
Ya, inategemea.
kuna vitu zingine anafuatilia akiwa na hiyo njaa na akona ana pay attention. Sasa huwezi sema ati hawezi akakusikiza juu ako na njaa.
Na pia wewe tayari una Roho Mtakatifu ndani yako. Unaweza ukapambanua kwamba huyu amekuja kwangu anahitaji msaada. So ukijaribu kupenyesha neno la Mungu unaona anaruka huko. Lakini amenasisitiza tu anataka msaada.
Sana.
Sasa kwa nini nikupe msaada na hutaki habari za Mungu? Hakuna makosa nitakuwa nimefanya, maana mimi nataka kukupa kitu zaidi ya kile chakula.
Ila ana assume anaweza assume.
Na unajuaje kama nitakupa neno la Mungu alafu upate uzima, alafu sasa hapo hapo nikumbuke, oh, kumbe kulikuwa na fursa ya kazi.
Hicho ndio Petro na Yohana walifanya.
Yeah. Jamaa alitarajia nini? Pesa.
Walitarajia pesa.
Wakasema tutakupa mang'ondo, tutakupa tulicho nacho. Kwa jina la Yesu fanya nini?
Simama na utembee.
Simama hapa uondoke. Kwa nini hawakumpa? Kwani si kwa kunawezekana walikuwa na hela kidogo, lakini waliona hapana, huyu jamaa hata tukimpa hela ni kama mtu akupatiange samaki.
Samaki. Siku nyingine mwambie sasa, badala kunipa samaki, nifundishe kufua samaki. Wakati ya huko mwenyewe nitafua samaki. Haleluya.
Na hicho ndicho tunataka, tunazidi kusema watu wasikae tu kutegemea, hata wakati mwingine kama hatuko available.
Yeah.
Mfano swali kama hiyo imekuja ikaulizwa, kama vile sister yetu ameuliza hapa, what if hatukuwa hapa na mlikuwa na mkesha, mngeijibu?
Haturudia?
Kama swali imeulizwa hapa na hawakuwa hapa, mfano sasa kama vile nimewahi kusema kwamba inaweza happen hatuko, so wasitegemee sana vile ambavyo eti kwamba unategewa tu samaki sometimes
Dada amekuja amekomkesha, maybe mkesha huko na mchungaji imehappen hiyo siku akakosekana, mwingine akakosekana, akasema unajua nilikuwa na swali na nyinyi ni wanafunzi hapo.
hayuko
Maana ana right, nataka kuuliza wanafunzi.
ako na right, maana anajua hapa ndio chakula inapikiwa.
Si mnafunzwa? Yeah. Alafu unaonaje? Unaonaje?
Kuja kama mchungaji hapa.
Wewe kuja kama sitaki wewe. Unaweza sema hivyo. Utakuwa umeleta mambo ya ajabu. Hata afadhali kama utamtosheleza, lakini unaweza ukamsaidia kidogo, eh? Hata